Kabisa wakati ule wa sikukuu mnalipa tena kitu kinaitwa nyongeza. Na kwa hiyo mimi nashukuru kwamba KACU imeshatutoa kwenye malipo ya pamba, sasa tumeenda malipo ya pili. Sasa naamini huko mbeleni huko tunapoenda mtakuja msikia tena na nyongeza tena. Na kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja wa mauzo wa msimu mmoja mnalipwa malipo mara tatu. Lakini haya malipo yanayofanyika mara tatu yanatokana na kwamba kiwanda hiki au ushirika huu ni mali yenu, mnapokuwa na mali yenu. Lakini kule tunakouza na kwamba tunashukuru kwa ununuzi wao, kule siko kwetu, si mali yetu, kule tunafanya biashara, lakini hapa tunatekeleza, yani hapa ni biashara yetu. Tunasema ni biashara yetu kwa sababu tumenunua pamba, tumeuza pamba, hatukuuza, tumeileta kwenye kiwanda chetu tukalipa kile kinachostahili. Alafu ya pili, pamba ile inapoongezewa thamani kwa kuchakatwa, tunakwenda kuiuza mahala kwa faida. Sasa ile faida kwa wenzetu ndio ya kwao wanaweka mifukoni, lakini kwa KACU faida hiyo ni ya wakulima wote. Ndio sababu tunaletewa malipo ya pili. Unaweza ukajaribu kufikiri hii imetoka wapi? Hii haijatoka kwingine kokote, ni ile ambayo nje ya ushirika mtu mmoja angeiweka mfukoni mwake, kwa sababu si amenunua kwenu kwa shilingi 900 kwa kilo, mathalan 810, basi akishakulipa 810 mmeachana. Sasa yeye 810 anaenda kufanya nini? Anakwenda kuichakata, anaongeza thamani, anaiuza kwingine. Ile anakoiuza, ile nyongeza ndiyo faida yake, anaweka mfukoni shilingi 1000. Na kwa hiyo hizo milioni 96, kama kiwanda hiki kingekuwa cha kwangu mimi, ndio hela yangu ningeweka mfukoni. Hiyo ndio hesabu rahisi, kwa sababu wote tumenunua kwa 900 au 810. Sasa inatokeaje tena KACU wanakuja kutoa tena shilingi milioni 90 tena wanatupa? Hiyo kwa maneno mengine, yule aliyekuwa kama anaitwa Macha sijui mil gani hapa ndiye angeiweka mfukoni, ndio ya kwake. Na sasa ndio mmeletewa, mmeweka mfukoni kwa sababu kiwanda ni cha kwenu. Unapotaka kuuza pamba, anza kuuliza uliza kwanza, asije mtu mmoja tu asubuhi asubuhi ukamwambia iko hapo, ukakuta ghafla umeshaitoa kwa 1050. Jaribu kuwa na wewe agali kidogo, jaribu kuwa agali kidogo. Na kwa hiyo tumesema pamba itanunuliwa na watu wote, makampuni yote, lakini tumesema kwa ushindani. Na ushindani huu tumeuona, tumeshauona katika misingi ya kununua kwa bei hiyo 1050 na nyongeza nyingine na mbele kidogo yanawezekana, lakini tujue leo tunachukua 40 40 kwa kilo, lakini tujue kwamba na kiwanda cha mafuta kiko njiani, tuje tukapate nyongeza. Usione tu hela ya leo, hata kama leo watanunua kwa 1050 na mwingine 1050, lakini ujue mkimalizana na yule mtu 1050, basi kuna wakati mwingine hapo nyongeza huwa itakuja. Watu watakaopata leo utapata 50,000, utapata 60,000, utapata 100,000. Leo itakufikisha, itakufanyia jambo fulani, lakini ndio mwanzo tu. Kuna siku itakuwa nyongeza shilingi 200 200, 300 300. Na kwa hiyo mimi naomba tujaribu kuona ushirika unaweza ukawa wa msaada zaidi.
Fanya pamba ikawa safi zaidi, ndio tutapata malipo mazuri ya pili zaidi, kwa sababu na yenyewe bei yake itakuwa nzuri zaidi. Basi baada ya kusema hayo, nimpongeze mwenyekiti na bodi yake wa KACU. Kwa kweli nyie mmekuwa shamba darasa, inabidi wengine waje hapa waige. Ukiona mwenzako anafanya vizuri, chukua hatua. Kila mtu ana mahali anapofanya vizuri. Wewe usione aibu, njoo uliza, mbona mwenzetu naenda vizuri, hapa mimi niendeje? Unajikwamua, unatoka kwenye kizuizi hicho ulichonacho, unakuta umepiga hatua. Tuna vyama vyetu ambavyo bado havijafanya vizuri, lakini waje waige. Nyie mmefanyaje mkapiga hatua? Tena ndani ya mwaka mmoja, huu ni mwaka wa pili, tunaona mnaenda vizuri, mnaenda vizuri. Waje waige. Tunachotaka ni kwamba Wakulima hawa wa pamba, pamba iwaletee manufaa. Wamefanya kazi ya kulima pamba kwa muda mrefu, lakini hawakuwa wanapata chochote. Wameuza pamba kusikojulikana, wengine wamedhulumiwa, wengine waliuziwa kwa bei zisizoeleweka. Lakini baada ya kuanza hivi vyama vya ushirika, kuna mwangaza ambao umeanza kuonekana, na mwangaza halisi tumeuona kupitia KACU. Kila mtu amesikia mkurugenzi alivyosema wa bodi ya pamba. Tulifikia mahali tukose dawa za viuatilifu, vinaitwa viuatilifu vya pamba mwaka jana, lakini akakuta KACU yeye anaeleweka, hata mabenki yanamuelewa, akatunusuru hata sisi wa Kishapu, wa mkoa wa Mara, wa Mwanza, wa Simiyu, labda hata wengine hawajui kwamba ni nani alitunusuru tukavipata hiyo viuatilifu. Kama na yeye angekuwa ameboronga, tusingelima zao la pamba mwaka jana. Tukaweza kulima na tukapata, na tunaendelea, tuko sokoni. Kwa hiyo niwapongeze sana, kazi yenu ni nzuri na Mungu awabariki. Sisi Kishapu tumelima pamba mwaka huu, tumelima pamba ni nyingi kuliko ya mwaka jana. Kwa hiyo nikuombe tu KACU, njoo mapema, maana wanunuzi ni wengi nchi nzima, wote wametuma maombi Kishapu kununua pamba, lakini mnunuzi ni yule atakayefika bei, si bei ya soko. Yule atakayelipa vizuri, kama ni wewe KACU utanunua, kama ni mtu yoyote atanunua. Wananchi wataona kwamba ni nani nimuuzie pamba yangu kwa bei gani. Lakini KACU nimesikia unakuja na hela nzuri. Kama unakuja na hela nzuri, kwa nini tusiuze kwa mtu mwenye hela nzuri? Njoo wauzie watu, ununue pamba kwa hela nzuri. Watu wetu wanataka nao hela nzuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu leo kitalipa kiasi cha malipo ya pili zaidi ya milioni 90,967,520, ikiwa ni malipo ya pili kwa wakulima wote waliouza pamba KACU kwa msimu 2019/20. Jambo hili limewezekana kutokana na faida iliyopatikana baada ya kuuza bidhaa tulizozalisha pamba, nyuzi na mbegu. Zilitokana na pamba iliyonunuliwa kutoka kwa wakulima wanachama wetu na wasiokuwa wanachama wetu, na hii ndiyo maana halisi ya ushirika kuwajali wakulima wake. Siku ya leo tutakabidhi hundi za malipo kwa wakulima wa halmashauri za Ushetu, Kahama, Nyang'hwale na Kishapu kutokana na idadi ya kilo tulizonunua kwa wakulima wa maeneo hayo kama inavyoainishwa hapa chini kwenye jedwali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Ushetu watapokea milioni 23,937,400. Msalala watapokea shilingi milioni 3,281,800. Kahama mjini watapokea milioni 1,03,640. Nyang'hwale watapokea milioni 6,652,000. Kishapu watapokea milioni 56,071,680 na kuleta jumla ya milioni 90,946,520. Hitimisho, mgeni rasmi, KACU inatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda Mbunge, Naibu Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia kwenye sekta ya kilimo kupitia ushirika. Tunaomba waendelee kusimamia ushirika ili kumkomboa mkulima. KACU Limited inatoa pongezi kwa wadau mbalimbali walioshiriki katika kufanikisha zoezi la kukopesha fedha na za viuatilifu pamoja na ununuzi wa pamba kama ifuatavyo. Shukrani za dhati ziende kwa benki ya NMB kwa kutupa ushirikiano mkubwa kwa kukopesha kiasi cha shilingi bilioni 8 ikiwa kama mkopo kwa ajili ya ununuzi wa viuatilifu wa zao la pamba kwa wakulima wote nchini msimu 2019/2020. Mkopo huu ulisaidia upatikanaji wa viuatilifu vya zao la pamba kwa wakati. Hatimaye Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kuona umuhimu wa kutukopesha fedha kwa ajili ya ununuzi wa pamba kupelekea KACU kuweza kununua pamba kwa wakulima kwa bei yenye tija na kulipa malipo ya pili kwa faida. Hapa tu mgeni rasmi nikwambie, mwaka jana bei ya pamba ilikuwa shilingi 810.
Lakini baada ya sisi kupata fedha na tukapata mnunuzi, wataalamu wangu wa kushirikiana na wataalamu wa benki ya Kilimo TADB niliwaomba wakae watengeneze hesabu nzuri ambayo itatufanya tuweze kuingia kwenye ushindani na wanunuzi wengine. Lakini nashukuru benki ya Kilimo TADB chini ya mkurugenzi wao Mr. Japhet Sai na timu yao yote walitukubalia kuingia sisi kununua pamba kwa bei ya shilingi 900. Naomba tuwapongeze sana. Tuliingia kwa 900 kwa maeneo yote, na wanunuzi wengine sasa tukawapa motisha, nao wakaanza kununua bei kwa shilingi 900. Na walipofika 900, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tukaanza kununua pamba kwa shilingi 920, na ilipelekea na wanunuzi wengine kununua pamba mpaka kwa shilingi 1000. Kwa hiyo niwaahidi viongozi wangu na wakulima wote, na mwaka huu bei iliyotangazwa ni shilingi 1050 bei ya kuanzia. Lakini nawaahidi na mkuu wa wilaya ya Kishapu upo hapa, mimi nitaingia kwenye ushindani na timu yangu. Tumeshapata mnunuzi wa pamba ambao tunaenda kuinunua, tayari tuna mkataba nao na tuna uhakika kabisa tutanunua kwa bei ambayo sitaki kuitangaza hapa, lakini itakuwa kubwa, yenye tija na yenye manufaa sana kwa wakulima wetu. Niombe tu mkuu wa wilaya ya Kishapu, kwa eneo lako lina pamba nyingi kubwa, nyingi sana, na umeomba kiwanda hapa, na mimi nakuahidi nitakaa na benki ya TADB, nitakaa na benki zote, benki yoyote atakayekubali kunifadhili kwa ajili ya kujenga kiwanda Kishapu kwa ajili ya kuchakata pamba, nitafanya hivyo. Tutaongea na bodi yangu, tutayaweka sawa na tutakuja tunapoomba tu kwako cha kutusaidia ni kutusaidia eneo. Kama tutapata eneo, tutazungumza na halmashauri yako, kwa sababu tunapoweka kiwanda pale, eneo lile linazalisha pamba nyingi, iwe mvua pale, iwe mvua isiwe mvua, pale pamba inapatikana kwa sababu ardhi yao iko juu. Kwa hiyo mimi nikuahidi tuendelee tu kuelimisha wakulima wetu kuhakikisha pamba wanaozalisha iwe na ubora wa hali ya juu. Mimi nitoe niwapongeze pia na kuwashukuru mabenki kwa kutuamini kutukopesha fedha kwa ajili ya ununuzi wa viuatilifu vya zao la pamba kwa wakulima wote nchini kwa msimu 2020-2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mwaka jana kufanikiwa kukopa hizo bilioni 8 na tukarejesha zote kwa 100% na interest zake za benki. Mwaka huu pia serikali iliomba KACU iweze kufadhili kupitia mkurugenzi wa bodi ya pamba. Tumeweza kukopa CRDB bilioni 16, tuwapongeze CRDB. NMB wametupa tena bilioni 8, tuwapongeze. Lakini pia NBC shambani nao wameingia, wametupa bilioni 2.5. Sekta ya pamba ilihitaji bilioni 35, lakini tumeweza kukopa bilioni 26.5 ambazo tayari zimeenda kuhudumia zao la pamba. Kwa hiyo pamba, mbegu mlizopewa, madawa mliopewa tayari tumeshayalipia. Hakikisheni pamba inayovuna mnaisimamia kwa wakati na iweze kutufikia. Ninayaomba mabenki yote nchini waendelee kutuamini wanaushirika na kutukopesha fedha kwa riba nafuu pale tunapohitaji mikopo, kwa kuwa ushirika wa sasa umebadilika kwa kuwa na uaminifu mkubwa na usimamizi bora wa mikopo ya fedha kutoka kwenye taasisi za fedha. Mabenki tu niwaombe kwamba endeleeni kutuamini, endeleeni kuamini wanaushirika, sio ushirika ule wa zamani. Sasa tunarejesha mikopo kwa wakati. Mgeni rasmi, hata kwenye tumbaku mabenki hao hapa ni mashahidi. Ninaweza kukopa mwaka jana dola zaidi ya milioni 13 na tumeweza kurejesha zote na interest na riba zake zote. Lakini pia na kwenye pamba nimekopa bilioni 26. Tuna uhakika wa ushirikiano na wadau wa zao la pamba, tutaweza kurejesha mikopo hii kwa wakati na kwa manufaa mazuri kabisa. Kwa hiyo waendelee kutupunguzia riba, kwa sababu mikopo yetu ni ya awamu, ni ya mwaka mmoja, lakini pia ni ya muda mfupi. Ni vizuri sasa waendelee kuangalia namna rahisi kabisa ya kutupunguzia riba. Natoa shukrani kubwa sana kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu Zainab Telack, kwa uongozi na usimamizi bora kwenye ushirika katika mkoa wetu wa Shinyanga, pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Kahama Kishapu Nyang'hwale kwa ushirikiano waliotupa katika kipindi chote cha mwaka 2019-20 na kutuwezesha kupata vibali vya ununuzi wa pamba kutoka kwa wakulima. Tunaomba ushirikiano huu pia muendelee kutusaidia kwa msimu huu. Natoa shukrani kwa mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania, ndugu yangu Dr. Benson Ndiege, pamoja na mrajisi msaidizi mkoa wa Shinyanga. Wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana katika usimamizi bora wa chama chetu cha ushirika pamoja na shirika la ukaguzi COASCO. Wamekuwa wakaguzi wetu wa kila mara, wanakuwa wanatushauri hasa swala la usimamizi wa fedha na uandishi wa vitabu.
Natoa shukrani kwa wakurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Kahama Ushetu, Kishapu Nyang'hwale kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha katika kufanikisha ununuzi wa pamba. Kipekee napenda kumpongeza mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba Tanzania ndugu yangu Mariko Ntunga kwa ushirikiano mkubwa aliotuonyesha katika kipindi chote kuanzia upatikanaji wa viuatilifu vya zao la pamba hadi hatua ya ununuzi wa pamba kutoka kwa wakulima. Napenda kutoa shukrani kwa wakulima waliouza pamba kwa KACU kwa msimu 2019-20 na kuwaomba tena watupokee tena kwa ununuzi wa msimu huu. Mwaka jana, mgeni rasmi, kuna baadhi ya wanachama wangu pia hawakuniuzia pamba. Sitaki kuwataja. Pamba zao walipeleka kwa wanunuzi wengine, lakini ndio hali halisi ya ushindani, wala hatuwezi kuwalaumu. Lakini leo hii wakulima ambao waliuza KACU wanalipa fedha yao ya malipo ya pili, lakini pia wao waliopeleka pamba sijui kama watalipa hayo malipo ya pili. Na niwaahidi kwamba msingepeleka pamba kule, inawezekana leo tusingelipa 40, tungelipa zaidi ya 40. Kwa sababu mgeni rasmi tumenunua pamba milioni 2, lakini tumelipa shilingi 40 kwa kila kilo. Tungenunua zaidi ya milioni 10 au milioni 6, tulikuwa na uhakika wa kupeleka zaidi ya shilingi 200 kwa kila kilo. Na niombe benki ya kilimo TADB, nimeomba oil mill wanikopeshe oil mill, na mimi nimeshawaahidi eneo lipo na floor ya oil mill ipo, ili tuweze mbegu tutakazozalisha mwaka huu, kwa sababu pamba ni nyingi, tuweze kuchakata kwenye kiwanda chetu tuzalishe mafuta, ili hawa wananchi ambao wananchi serikali inahitaji waweze kupata faida kupitia ushirika wao, tuweze kuchakata mafuta na fedha zote zinazopatikana baada ya kuondoa gharama tunarudisha kama faida na bonus kwa wakulima wetu kote tutakaponunua pamba. Kwa hiyo niombe sana mgeni rasmi kwa hili tusaidiane wote na mabenki wote ambao mtakuwa tayari, naomba hili tuweze kufanyia kazi kama timu. Tufanye kama ushirikiano bila kujali wewe ni benki gani. Kikubwa tunahitaji kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia, wananchi wake waweze kupata fedha kwa wakati na kufaidika na mnyororo mzima wa fedha na thamani yao. Napenda kuwaahidi wakulima wa pamba watakaouza pamba kwa KACU kwa msimu huu, chama chetu kitanunua pamba kwa bei nzuri. Kama hiyo nimeisema kabisa kwamba tutaenda sokoni kwa bei nzuri yenye tija, lakini hakikisheni pamba mnayopokea iwe safi. Usione ajabu ukifika hapa nikakurudisha na pamba yako kama itakuwa chafu. Tunahitaji tuweze kupata faida nzuri zaidi msimu ujao ili malipo ya pili yaweze kuwa ya kutosha. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima wanawasisitiza wakulima wetu waweze kujiunga na ushirika afya ili kupunguza gharama za matibabu. Tuna mifumo mizuri, mabenki yote yameshasema. Hamuhitaji kupeleka fedha, unahitaji kuandikisha jina lako. KACU anasaini mkataba na benki. Mtakapoingia msimu ujao kwenye mauzo yenu, utaenda kukatwa, lakini tayari wewe umeshachukua kadi. Unaenda kutibishwa, unapunguza gharama za matibabu, unapunguza gharama za kwenda kukopa riba. Kwa hiyo naomba mkawasisitize na wakulima walioko nyumbani kwamba tujiunge na ushirika masinzia, ushirika afya. Na hili Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2017 Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweza kuja KACU kuzindua pia mfumo huo huo wa ushirika afya, na KACU mpaka sasa ina wanachama ambao washajiunga na ushirika afya zaidi ya 600 ambao wanapata matibabu kupitia NHIF. Lakini pia kuna bima ya mazao. Niwaombe wakulima tuendelee kulisisitiza sana hili la bima ya mazao ili kwa ajili ya kunusuru mazao yetu kwenye tunapopigwa mvua ya mawe tunapata hasara sana. Lakini mabenki hapa wote wameahidi wanatoa bima ya mazao. TADB yeye ameshasema kabisa kwa eka moja unalipia shilingi 20,000. Ikinyeshewa na mvua ikapata ukame anaweza kulipa na kufidia gharama zote. Kwa hiyo na mimi niwaombe tena kwamba tuweze kufanya ushirikiano wa haya yote. Mimi kama mwenyekiti wenu nawaahidi ushirikiano mkubwa sana wadau wote, wanunuzi wote wa pamba, bodi ya pamba, benki zote pamoja na wadau wengine, ushirikiano wa kutosha kabisa kwenye kipindi hiki chote cha ununuzi wa pamba.
Shukrani hizi zinaenda moja kwa moja kwa Chama Kikuu cha Ushirika cha Kahama. Kwenye zao la pamba, KACU ndiyo amekuwa mkombozi wa zao la pamba. Kwa ufupi, ule mwaka ambao tulipata matatizo msimu wa 2019 na 20, mfumo wa upatikanaji wa pembejeo ulivurugika, kwa maana mfuko wa pembejeo ulikosa uwezo wa kuhudumia zao tulilozalisha msimu uliopita.
KACU walifanikisha kukopa shilingi bilioni 8 kutoka benki ya NMB, ndiyo tukaweza kupata pembejeo za msimu uliopita. Tulipofanya vizuri tukaweza kurejesha bilioni 8 yote. Benki ya CRDB, benki ya NMB na NBC ndiyo wamefanikisha uzalishaji wa pamba tunayoenda kuvuna sasa. Jumla benki ya CRDB imetoa bilioni 16 kwa ajili ya kuweza kununulia pembejeo. NMB bilioni 8 na NBC bilioni 2.5. Ukizijumlisha hizo zinakuja kama bilioni 26.5. Mkopo huu kupitia KACU ndiyo maana tunapamba nchi hii. Ndiyo maana nasema la kwanza ni shukurani. Hii kazi imefanyika vizuri. Namshukuru sana mwenyekiti wa KACU na uongozi wake wote, lakini pia nishukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye anahamia Lindi kwa kuilea KACU na kuwa chama cha mfano nchi nzima. Kwa hiyo hilo KACU hakuna ambaye anaweza kuwanyang'anya, wamefanya, na sekta nzima ina deni kwa KACU, kwa sababu bila ya KACU kuwa na rekodi nzuri kwenye mabenki tusingeweza kufanikiwa. Lakini tuje sasa, kwa nini leo tuko hapa? Leo tuko hapa kwa kitu kikubwa sana. Wachache wanaweza wasikione, lakini hiki cha leo ni kitu kikubwa sana. Serikali, tukubaliane kwanza kwamba wakulima wa pamba tunao kama 600,000, lakini hawa 600,000 ni wakulima wadogo wadogo ambao wanalima nusu ekari, ekari moja, ekari mbili, mkubwa sana na ekari 50, na wachache sana wana ekari 100. Huwezi kama serikali kuwahudumia hawa watu wakiwa mmoja mmoja. Utawahudumia kwa urahisi wakiwa pamoja, na ndiyo maana ushirika ni chombo sahihi cha kuwaimarisha na kuwasaidia wakulima wadogo. Kwa hiyo serikali uamuzi wake, hata ilani ya chama inasema ushirika ndiyo jibu, maana yake ni hiyo. Lakini la msingi, leo tuko hapa, lengo la serikali kusema KACU irudi kwenye ununuzi wa pamba na viwanda vifufuliwe ni kwamba lengo ni kumwingiza mkulima mdogo huyu katika mnyororo wa thamani, kwamba badala ya mkulima kuuza pamba kijijini akakabidhi akawa sio mmiliki, tubadilishe sehemu ya kuachania. Sehemu ya kuachania isiwe pale kijijini. Tunataka mkulima huyu amiliki pamba hii kutoka pale kijijini aje kwenye kiwanda cha kuchambulia pamba. Mkulima huyu sasa auze marobota, akamue mafuta, auze mafuta. Lakini pia ukikamua mafuta, lile ganda la mbegu ile linatumika sasa hivi kulishia mifugo, ni pesa.
Ukishakamua mafuta, ile nyama ambayo inatoa mafuta ndiyo chakula cha mifugo. Kwa hiyo tunataka mkulima wetu wa pamba asiuze pamba pale kijijini akawa amekabidhi akaachana nayo. Tunataka ije kwenye kiwanda kama hiki hapa, inachambuliwa, na tunataka KACU afunge kiwanda cha mafuta kukamua, ili umiliki wa huyu mkulima tuhamishe huko kijijini uje kwenye mnyororo wa thamani. Ndio maana leo tuko hapa. Yaani kiongozi akishachaguliwa, watu waliomchagua hawana nguvu naye. Huo sio ushirika, kwa sababu ilitakiwa kabla hata mrajisi yule afisa ushirika kwenda kijijini, wananchi wenyewe wakatae kwamba huyu kiongozi wetu anakotupeleka siko, ndipo tutaweza kusaidia sana ushirika. Kwa hiyo natoa wito kwamba mwaka huu tumebadilisha mfumo. Tunataka afisa ushirika aweze kuzungukia AMCOS mara kwa mara, na kuna pesa tumeweka kwa ajili ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili iweze kuwa na uwezo wa kukagua. Tusisubiri mwisho. Kama kuna madhambi yanafanyika kwenye AMCOS tuyaone mapema na hatua zichukuliwe. Kwa hiyo mwaka huu mtegemee wakulima wa pamba tutatembea mara nyingi sana kule AMCOS. Lakini pia tunaweka utaratibu na mahakama. Tunataka tutumie mahakama inayotembea hapo hapo. Tukikuta madhambi mtu akamatwe na aingizwe kwenye karandinga, kwa sababu hatuwezi, mfumo upo, wakulima halisi hawapati hela zao sawasawa kwa sababu ya viongozi wa AMCOS. Hili likae vizuri ili twende sawasawa. Kuna tatizo la mzani katika ununuzi wa pamba. Mimi nasema wakulima wa pamba popote mlipo nchi hii, nataka niwape maarifa. Sasa hivi nchi yetu imejenga vituo vingi vya afya. Pale akina mama wajawazito na watoto wanapimwa uzito, ina maana kuna mzani. Ili tupunguze hili tatizo, ikiwezekana tulimalize. Siku ya kuuza pamba yako, la kwanza unaenda kwenye kituo cha afya, unajipima wewe uzito wako. Ukishaona una kilo 60, unakuja kwenye kituo cha ununuzi wa pamba pale AMCOS, unaning'inia. Ukishaning'inia umeshajua hili liko ndani ya uwezo wa kila kijiji na wakulima mnaliweza hili, kwa sababu wakala wa vipimo ofisi zao walio wengi wako mkoani, kila mkoa, tuseme Shinyanga wako Shinyanga, Geita wako Geita, mpaka azungukie vituo vyote vya pamba kwenye mkoa wa Shinyanga. Lazima kwanza tusimamie kutokea sisi kwenye wakulima wenyewe, tutoe taarifa sasa kwamba hapa kuna tatizo, ili tutatue hili tatizo. AMCOS mtabeba pamba kwenda kwenye kiwanda kama KACU hapa. AMCOS za KACU zitaleta hapa pamba. Kule ukitokea kule kijijini lazima ujue uzito wako. Kwa hiyo magunia yote yapimwe na yawekwe kwenye ile tally sheet. Kwa hiyo unakuja hapa wewe unajua kabisa nimeleta tani 7. Sawa. Ukifika hapa ukapima zikawa tani 6, piga mayowe. Mzani wa kiwanda unafanya nini? Unaiba. Si wewe ulipima kule tani 7, tani moja imepunguaje? Ili bodi ya pamba ije, wakala wa vipimo waje, tutatue tatizo hapa kwenye kiwanda. Tunaelewana? Hiyo ndio itatatua tatizo la mzani kiwandani na pia kwenye nini? Kwenye AMCOS. Usafi na ubora wa pamba. Sasa ndio nasema tutakuwa wakali sana Kwa AMCOS yoyote ambayo itapokea pamba na kujaribu kuharibu ubora wa pamba. Hilo lazima tufanye nini? Tuzingatie. Kwa hiyo nimalize kwa kusema, mama, ndugu zangu, leo ni tukio kubwa. Picha kubwa ya swala la leo ni kwamba tunamtoa mkulima kutoka kuuza tu pamba yake anaachana nayo, tunataka kumuingiza mkulima kwenye mnyororo wa thamani. Na nafikiri mwenyekiti hajasema tu, ana mpango wa kuweka kiwanda cha kukamua mafuta hapa ili ule mnyororo ufanye nini? Ukamilike. Na hii liwe fundisho sasa kwa wakulima kwamba mkijiunga kwenye AMCOS zenu na chama chenu kikuu cha ushirika, itakuwa rahisi kwa wakulima wa pamba kuingia kwenye mnyororo wa thamani. Ndiyo maana leo niwapongeze sana wakulima wa Kishapu ambao wala si wanachama wa KACU waliokubali kuiuzia KACU na leo wanapata malipo ya pili.